Yes, we're back again, another beautiful day. Unaitazama E-News ya EastAfricaTV. It's your boy Sam Misago, the president coming at you, of course. Asante sana mashavu ambao ananipa Airtel Tanzania. Asante sana pia mashavu ambao ananipa right now Coca Cola. Umeona bana, tuko pamoja, mastori kibao kutoka Bongo lakini pia nje ya Bongo, na kama kawaida it's no shoes Tuesday, right? Pale ambapo Sama anakuwa hana sneaker za kuvaa kwenye show, eh? Anyway, karibu sana kwenye show. Mastori yote mwanangu kutoka Bongo tunayo, ni pamoja na Dayna Nyange kafunga kusana mapenzi na Pre Pre Pre, namzungumzia Prezzo, lakini pia producer Tuli Thomas kambeba vipi Diamond Platnumz. Story tunayo kwenye E-News, bila kusahau Alikiba alivyomliza Nuh Mziwanda. Yote hayo usipitwe E-News, EastAfricaTV, Airtel pamoja na Coca. Mbona nsisimua right now, nikupe mastori yote hayo. Ni time ya KKM kutoka katika nini? Katika mitandao. You got Facebook on your phone, you got WhatsApp, you got Twitter, you got Snapchat, you got Instagram. We kote upo ulipo, basi fresh hii video utakuwa kama hujaiona basi wewe hujapita kwenye mitandao yote. Ina trend kinoma, inamhusu mso fulani hivi ambaye alikuwa anahojiwa kupitia kipindi cha Skonga, na yeye aliulizwa basically pale ambapo unaleta pamoja makabati, meza na viti, ni kitu gani hapo ambacho unakuwa umekitengeneza? Jibu lake sasa, hey, hebu mtazame kwenye hiyo video.
Kiti, meza, stuli, kabati kwa ujumla wake vinaitwaje? Vegetable. Vegetable.
Yes, video nyingine ambayo ina trend kinoma inamuhusu mtoto wa celeb kutoka Tanzania ambaye anatajwa kuwa miongoni mwa watoto wa maceleb maarufu zaidi kwa sasa Afrika. Namzungumzia Tiffah Dangote, mtoto wa Diamond Platnumz. Kuna dogo ambaye yeye yuko tayari kwa karibu na Tiffah na ameweka ili swala wazi kabisa. Hiyo pia video imetrend.
Mambo vipi? Kuna bibi kakukubali Insta, ila mnene vipi unamtaka?
Sitaki mabibi wanene.
Kwa nini hutaki mabibi wanene?
Mtakatifu au doli
Tiffah wewe wa nani wewe?
wa Diamond.
Kwa nini unapenda Tiffah Mondi?
Tena nampenda sa, tena nampenda sa.
Kwa nini unampenda Tiffah Mondi?
Ana pesa.
Kwa nini unampenda? Kwa sababu ana pesa.
Tena ana pesa sa, tena nampenda sa, tena nampenda kutoka moyoni.
Sasa Mondi ambiwe vipi? Ambiwe vipi sasa Mondi?
Diamond ambwe vipi?
Ambiwe hivi Tiffah nampenda kutoka moyoni.
Eh.
Hizo ni baadhi ya story ambazo zimetrend kinoma Bongo katika KKM, of course, kutoka katika mitandao. Ni time ya shorts back, narudi nyuma na kuangalia ni kitu gani ambacho kilikiki back in them days, na leo tuko na mwanasoka, mwanabana wa kimataifa ameongelewa zaidi na zaidi na zaidi katika soka, zaidi hata kuliko wanasoka wengine ambao wanawafahamu. Namzungumzia Diego Maradona.
Hii ni Enews Short Back. April 26 mwaka 1991, nyota wa mchezo wa mpira wa miguu Diego Armando Maradona alisimamishwa soka kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya aina ya cocaine baada ya kukamatwa Argentina akiwa amezidiwa na madawa hayo na kusizi hadharani. Wakati huo Maradona alikuwa akichezea timu ya Società Sportiva Calcio Napoli inayojulikana kwa jina la Napoli, ikiwa ni miaka 5 tu baada ya kuachana na timu ya Barcelona baada ya kushindwana na madirekta wa timu hiyo, sababu ikiwa ni matumizi ya madawa ya kulevya yaliyozidi kipimo. Hii ni Enews Short Back, ni Jamal 2.5.
Maradona just walked away from Hoddle then. Valdano, Hodgson, Maradona!
Are you ready? You know, I gotta work, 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 work. Yeah, it's a holiday. I know it's Muungano day, but we gotta work, right? Sana sana kwamba umetune in right now unaitazama E-News ya EastAfricaTV. Kama ambavyo nimekuambia mapema, it's No Shoes Tuesday na tuna rock kama hivi mpaka mwisho wa show, right? Anyway, Dayna Nyange ni miongoni mwa wasanii ambaye alishai kukutwa na tetesi za kutoka na rapper, namzungumzia Prezzo back in them days, na inasemekana kwamba Prezzo alifanya Dayna aachane na mpenzi wake. What really happened kati ya Prezzo na Dayna? Story tunayo.
Prezzo nilikutana naye muda mrefu sana, yani nilikuwa hata bado sijakuwa Dayna mkubwa ambavyo sasa hivi nipo. Nilikutana naye Morogoro, ilikuwa ni kwenye show tour, zile tour ambazo kuna show ilikuwa inafanyika wanatembea mikoa mingi, walikuwa wanatoka watu wa East Africa wanatembea baadhi ya sehemu akiwemo AY, Prezzo na Wahu pia. So nilikutana na Prezzo pale. Lengo lilikuwa nikutana, lengo lilikuwa mimi naenda kuonana na AY, na kwa sababu kipindi kile nilikuwa niko na project na AY, nilikuwa ni Nategemea kuwa nao beat kwa ajili walitaka kunichukua kama artist ambao nitakuwa chini yao. Kwa hiyo nilikuwa nikijua tu AY yupo sehemu yote lazima nitahakikisha naenda naye kwa sababu alishakuwa kama kakaangu na tunaongea vitu vingi. Kufika pale ndo nikakutana na AY, nikakutana na Prezzo, nikakutana na Wau. Tukawa tumepiga piga story nyingi nyingi tu kawaida, yani story fulani tu za kawaida. Baada ya hapo nikatamani nipate picha ya kumbukumbu, nikapiga nao picha. Ni picha ambayo mpaka leo niko nazo. Tulipiga picha, nilikuwa nimekaa katikati, kakaa Prezzo, kakaa Wahu, nyingine nikapiga na AY. Lakini ilikuja kuleta shida baadaye, baada ya kuja, yani baada ya mzazi mwenzangu alipokuja kuiona ile picha ya Prezzo, wop, afu akamuona na Wahu, yani it's like alistuka akaona da huyu sijui yani kitu gani kilitokea. Tukaanza tu kukosa maelewano, maelewano, baadaye tukajikuta tumekwazana, yani tukajikuta tumeshindwana kabisa. Japo pia kulikuwa kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo, haikuwa ni sababu kuu yani moja kwa moja, kulikuwa kuna sababu zingine ndogo ndogo na hiyo ilichangia. Kitu ambacho nakiamini kikubwa ilikuwa ni wivu tu wa mapenzi.
Yes, so Dayna ameconfirm kwamba Prezzo hakula mzigo kabisa, ila kulikuwa kuna tetesi bwana mwaka jana kwamba kuna rapa ambaye alikula mzigo na huyo rapa amefunga harusi mwaka huu. So Dayna alikuwa miongoni mwa watu ambao alifika mapema kinoma nyumbani kwa huyo rapa na kusaidia shughuli zote za harusi. Hii issue ili confuse watu wengi. Ilikuwaje hawa walikuwa lovers alafu at the same time akampa support kiasi hicho kwenye harusi yake, mke wake akiwepo na issue zingine kaa hizo. Rapa mwenyewe ni Rhymes of Magic Attraction Roma. Mahusiano ya Roma na Dayna yakoje?
No, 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 no. Ukishasikia harusi lazima kigelegele kiwepo. Ni hivi, Roma mimi ni mshikaji wangu. Kama mshikaji wangu lazima nihusike katika kila kitu chake muhimu. Haijalishi kiko kizuri, kiko kibaya. Ila naamini ile ilikuwa ni sehemu yake, ni tukio lake muhimu sana. Na nilifurahi kuwa part ya ile shughuli. Nilienda tena, nilienda siku 3 kabla, yani nilihakikisha kila kitu kinakaa vizuri, yani kila kitu, unajua kila kitu. Tulienda kama familia na tulifikia nyumbani. Pia nilifurahi, ilikuwa nafasi nyingine mimi kwenda kukutana na familia ya kina Roma. So nimefurahi, nimekuwa kama nimekuwa rasmi mwanafamilia, maana paka nyumbani sasa hivi natambulika. Ila mambo mengine yanasemwa tu. Unajua kibongobongo hakunaga zile marafiki wa kiume ambao wanaweza kuwa karibu kwa muda mrefu, ila ndo mjifunze kwamba binti Nyange na Mkatoliki. Kuna nyimbo nini? Nini nini nini? Maana anamjua ni rafiki tu. Mazi wangu. Haya, sijui hiyo nyimbo lakini ndio hivyo.
Yes, unaendelea kuitazama Enews ya EastAfricaTV, mastori yote makali kutoka Bongo tunayo na tunakufikishia wewe direct, right? Mimi naitwa Sam Misago, the president, of course, tune in every day muda kaa huu ili uweze kutazama show. Asante sana kama unafanya hivyo. Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambaye hivi karibuni amekuwa akizungukwa na tetesi za kuchomoa zile sign za maproducer ambao ametengeneza muziki wake. Aidha inaweza pawa ni mwanzo au ni mwisho, kama ambavyo tunasikia mangoma kutoka mbele Master on the beat, lakini pia hapa Bongo tunamsikia na Real on the beat Tuddy Thomas. Well, Diamond amekuwa akizichomoa zile nini afu ngoma inatoka bila hizo sign. Tumezungumza na mtu ambaye mara nyingi huwa ana mix na kusimamia kazi za Diamond Platnumz kabla hazijatoka, Tuddy Thomas. Je, hii ni tabia ya Diamond ya kuchomoa sign za maproducer kwenye ngoma zake? Anatufahamisha.
Ngoja nikuambie kitu kimoja ambacho ulikuwa ukijui leo. Sawa. Mimi ndio nilifanya final ya Nana. Umeelewa? Mimi ndio nilifanya mixing na mastering ya ule wimbo. Umeelewa? Ule wimbo wakati naletewa ulikuwa hauna saini yoyote mara ya kwanza. Sawa. Na tayari walikuwa, kumbuka kwamba walikuwa wamesha shoot ile nyimbo tayari kwa muda mrefu, umeelewa? Baada ya kuwa nimeshamaliza kufanya mixing na mastering, nakumbuka Diamond aliniambia kwamba na yule alimtumia akimwambia kwamba anataka aweke ile sign mwanzoni. That's kitu ninachokumbuka mimi. Naongea kitu ambacho nakielewa. Kwamba mwambia naomba niweke sign mwanzoni. Lakini kitu cha niambia mimi Diamond kwamba tayari tumeshamtumia final yule nani yule director kule, umeelewa? Nakumbuka kwa Godfather. Afu isitoshe ni bora sign iwe mwishoni kuliko ikiwa mwanzoni, kwa sababu wale tayari wamesha edit. Unavyoweka maana yake unawapa kazi ya kwanza kwenda kutafuta tayari vipande vingine vya kuongezea, umeelewa? Akaniambia Diamond, akamwambia sio mbaya kwa sababu tayari inaeleweka, umeelewa? Nakumbuka mimi ndio maana unakuta kwenye Nana sijaweka saini yangu yote kama nimefanya ile kazi.
Umeelewa? Kwa nini sijafanya? Kwa sababu nilimwachia credit na leo. Umeelewa? Nikamwachia credit kama ilivyo kwamba ulipiga beat nzuri, ingiza vocal vizuri, ya. Ndio kilichokuwa kimetokea. Kwa hiyo Diamond sio tabia yake, kwa sababu asilimia kubwa watu ambao wamefanya Diamond wote wamefanya vizuri producers. Ukianzia kwa Maneke nakumbuka, kuna Bob Junior, kuna Shedi, kuna mimi. Umeelewa? Kuna baadhi ya wengi ambao wamefanya, wote nafikiri wamefanya vizuri na hakukatazi. Umeelewa? Ni wewe producer ukiamua kwamba unataka au usitaki. Na sometimes kama mimi nilikuwa sipendi sign. Diamond ka force.
Baby, zile zingebaki ili akitaka kipiga baki ajue anabaki hapa isiinterfere kwa mfano akipiga.
Umeelewa? Akana ananiambia bwana, weka nyimbo kwenye. Mimi nimefanya toka mwaka 2012 nafanya project za Diamond zote, lakini kila wimbo alioachia lazima upitie kwangu toka mwaka 2012. Lakini huwezi kuamini kuna nyimbo ngapi sijaziweka yani. Kuna nyimbo zile za kafanya na kina Placket, kuna nyimbo kafanya nyimbo kibao sijaweka saini.
Tupate na ubaridi.
See, what you do is that you just you tupate na.
Tupate na ubaridi kidogo.
Oh yes, man. It's Muungano Day, but we gotta work. You know how it is, right? E-News is air day, air day. That's how we do it. But anyway, ukifanya interview na wasanii kibao ambao wameshawahi kufanya collabo na Alikiba, watakwambia jinsi gani ni mtiti kumpata Alikiba kwenye studio kwa ajili ya kuingiza vocal zake pale ambapo mnakuwa mmeshakubaliana kufanya collabo. But anyway, nakumbuka nilizungumza na Tundaman na alinipa story jinsi gani ilikuwa mtiti kumpata Alikiba kwa ajili ya Msambinungwa ndo yule yule. But anyway, collabo ilikamilika na kutoka. Msanii mwingine amefanya collabo na Alikiba, namzungumzia Nuh Mziwanda, na yeye anasema kwamba alitaka kulia, yani Alikiba alimliza mpaka Alikiba kufika studio na kufanya naye collabo, lakini walipokutana naye tu it was amazing, yani boom, moja kwa moja walienda studio na kufanya hii collabo.
Mimi nahisi alikuwa pia mwenyewe yupo kwenye mood ya kufanya kazi na mimi, kwa sababu of course nilifanya wimbo ambao ulikuwa tayari ushaisha, nilifanya chorus kila kitu, nilikuwa nategemea niuachie, lakini nikakaa nikafikiria, nikaona kwa kuwa sijawahi kufanya collab wewe katika project zangu, ngoja nijaribu kufanya collab alafu nione itakuwa vipi. So nikamcheki Kiba, nikamwambia brother, naomba tuonane. Sikumwambia direct kwa nataka tufanye collab. Nikaonana naye, nikaongea naye kwa bwana na wimbo huu, akausikiliza, akasema mbona wimbo sema umekamilika? Yaani haina haja hata mimi ya sauti yangu, yani unaweza kuwa wimbo mzuri tu. Nikamwambia hapana, nataka kuja tofauti kidogo na vile ambavyo watu wamenizoea. Kwa hiyo akaniambia it's okay, mimi nitafanya ila ngoja nicheki na management yangu. Nikamwambia poa, haina noma. Basi nikamsikilizia kama siku tatu. Baada ya siku tatu nikawa naendelea kumpigia simu kwa vipi, tunafanyaje, tunafanyaje. Basi kama tuseme nilitumia kama wiki mbili hivi kumpigia simu na zile vipi vipi. Kwa hadi siku ya mwisho akaniambia bwana, mimi niko maeneo ya Masaki. Nikaenda Masaki nikamfuata. Nilijua atanipa kalenda tena, ataniambia kwa Nuh tufanye labda kesho au kesho kutwa, ila nashukuru Mungu easy ikawa. Tukatoka pale nikaingia kwenye gari yake, nikawasha gari ni straight hadi studio akarekodi. Ila nahisi kingine ambacho kimesaidia kuwa rahisi zaidi Kiba kufanya naye ngoma ni family friend, ni babake na babangu mimi wamefanya kazi kampuni moja, kwa hiyo ni wazazi ambao wanaonana kila siku, umeelewa, wanapiga story, babake anakuja kwetu na babangu anaenda kwao. Kwa hiyo kulikuwa kuna wepesi fulani pia na yeye kuchukulia kama mdogo wangu, ngoja nifanye kitu, kwa sababu end of the day ukimzungumzia Kiba unamzungumzia msanii mkubwa Afrika.
Shukrani.
Yeah.
Kiasi gani cha pesa ambacho ulimlipa?
Akanifanyia bure kabisa. Yeah, akanifanyia bure, ambaye mdogo wangu nakupa zawadi tu bure. Hii yani hizi bure kabisa, sijatoa chochote. Wimbo unaitwa Jike Shupa, ni wimbo wa Bongo Flava, ni wimbo wa Africa, Afro Pop, na ni wimbo wa mapenzi ambao kwa mtu yoyote ambaye amepitia swala la mapenzi, kwenye swala la kuumizwa au labda mpenzi wako alikuwa anafanya hiki hiki kibaya kwako, ni kama wimbo ambao unaweza kutouch watu wengi, sababu naamini hakuna mtu ambaye straight yuko poa kwenye swala la mapenzi, kila mtu kapitia ups and down. Kwa hiyo ni wimbo ambao utalenga watu wote ambao wapo katika jamii na vitu ambavyo vinaendelea kuhusu mapenzi.
Yes, so Jike Shupa ndo rekodi mpya kutoka kwa Nuh Mziwanda, na tumezungumza naye kupitia Enews ya EastAfricaTV kuhusiana na kwamba ni kweli je kamuimba Shilole humo ndani, na Nuh Mziwanda alikuwa na haya maneno makali ya kuzungumza kuhusiana na hayo maisha yake ya nyuma kuhusiana na Shishi Baby.
Mimi nishasahau habari za Shilole. Mimi na sideal na Shilole, mimi na deal na muziki, nafanya muziki kwa ajili ya mashabiki. Nafanya muziki kwa ajili ya watu ambao kila siku vitu vinatokea. Kwa hiyo nimeimba kitu ambacho kipo kwenye jamii, sijamwimbia mtu. Mimi sababu nafanya muziki kwa ajili ya watu wote.
Sio kwa ajili ya mtu mmoja, umeelewa? So ni idea tu ambayo ilikuwepo, na hata hilo jina la Jike Shupa lenyewe sijalitoa mimi, ndio ujue kama ni idea tu, kalitoa Ali mwenyewe alivyoandika chorus, umeelewa? So ni jina tata ambalo mtu anaweza akajua labda ninamsema mtu, lakini mimi simsemi mtu, mimi nimesahau kuhusu yule mwanamke, mimi na deal na mambo yangu sasa hivi. Nilifeli pale mwanzoni, yule demu wangu yule Era nilikuwa namuweka karibu, ninamweka sana kwenye social networks, alafu nikaona anaanza kuwa star, nikasema sorry.
Tuambie, hamna noma.
Nikasema mbona hapa nimefeli, nimekosea.
Ndio.
Huyu mwanamke anataka mimi sitaki mke wangu awe star, umeelewa? Nikamtoa Instagram, sasa hivi hayupo. Kwa still mwanamke wangu mimi bado yupo, ila sitaki watu wajue sana kuhusu mimi na yeye, sababu watu wana maneno. Mimi ilibidi ni hit au ni kick kwa muziki. Mimi nilikuwa na hit kwa skendo za mapenzi, which is not good kwangu mimi kama mwanamuziki. Umeelewa? Wewe sasa hivi unanisikia kimya, ila utanisikia kwenye Jike Shupa. Umeelewa? So you gonna respect me. Yani lazima utani respect, utasema kweli Nuh yupo. Lakini nimekuwa kimya sababu sijaachia ngoma mpya, umeelewa? Sina hit song yoyote, umeelewa? Na vile vile nimeacha ule ulikuwa utoto. Mambo ya stories sijui hivi, end of the day ana faida yoyote. Yani sijapata faida yoyote kutokana na zile skendo, umeelewa?
Asante sana kwamba umetake time kuitazama Enews ya EastAfricaTV leo. Mimi naitwa Sam Misago. Of course, asante sana kwa Coca-Cola ambao anakupa nafasi ya kusisemuka kinoma. Unaona bana, umetulia home, unaicheki Enews right now, unakunywa Coke and you are feeling good. Lakini pia umemcheki mshikaji wako na kumtumia message, kumpigia simu au kushare chochote mtandaoni kupitia internet ambayo iko faster kuliko internet yoyote Bongo. Nizungumzia internet ya Airtel ambapo right now wanakuambia kwamba usikubali mtu akupimie ya tosha, unajipimia mwenyewe, so usinipimie. Right? Yeah man. Ni time ya stories za Mamtoni au stories za kutoka mbele, na moja kwa moja tunaanza na story ambayo inamhusu rapper Birdman kuondoka kwenye kipindi cha Breakfast Club hivi karibuni baada tu ya kuulizwa maswali kuhusiana na Trick Daddy na Rick Ross. Well, Rick Ross amefanya the most amazing thing ambayo alifanya Drake mwaka jana baada ya beef na Meek Mill. Ross amenunua vinywaji au unaweza kusema ile wine ya bei ya juu, umeona bana, na kuwatumia watangazaji wa Breakfast Club kama hongera yao kwa kumkera Birdman. Kama ambavyo unafahamu kwamba Birdman na Ross hawaelewani, na Birdman alipofika kwenye interview alitaka kupewa heshima yake, na ndio pale alipoulizwa na yule mtangazaji wa Breakfast Club kama kweli kama unaweza kutuibukia sisi na kutuzingua, je, ulimuibukia Rick Ross? Ulimuibukia Trick Daddy? Mshikaji akamind kinoma, namzungumzia Birdman na kuamua kusepa kwenye interview. So Birdman mpaka sasa hivi na Rick Ross wana beef kubwa kinoma, na Ross anaelekea kushinda hilo beef.
I could spend it all to spend the night with you, but I got too much of it, I'm just a flight away. She a baller, we both shopping for the same brands. Bell Harbor, they all call her by her first name.
Story nyingine ambayo kwa sasa naweza nikasema ndio story ambayo inazungumziwa sana mbele inamhusu msanii wa kike ambao ni rapper mkali tu hapa duniani, namzungumzia Lil Kim. Umeona bana, Lil Kim ana miaka 41, ila ukiangalia selfie yake kwa sasa unaweza kadhani ana miaka 17. Bidada amefanyiwa upasuaji sana, nazungumzia amebadilisha pua yake, kidevu chake kimekuwa tofauti, sura yake yote imekuwa tofauti, na amekuwa Lil Kim wa miaka 17. She's totally different person kama ambavyo unaangalia hiyo picha hapo. Well, amepondwa na baadhi ya mastaa kwa sababu ya kujifanyia plastic surgery kiasi hicho, kiasi cha kwamba amepoteza hata ule muonekano wake na hata heshima yake kwenye game inaweza kashuka kutokana na hivyo vitendo. But anyway, this is what famous people do to stay famous and to stay beautiful. Kupitia Enews ya EastAfricaTV tunakupa mastori kama hayo, right? Yeah.
East Coast, West Coast, worldwide. All my players in the hood stay fly. If you ballin', let me hear you say ride, ride.
Yes, I know it's time for your favorite segment. It's everybody's favorite segment. I'm talking about Cheche. Yeah! Cheche on your TV right now. Na leo tuko na mwigizaji Yusuf Mlela. Cheche!
Mlela aweze kututoa vijana wake hapa wa mtaani, kwa sababu kuna watu wana vipaji vile vile wako hapa wanahitajia sapoti kutoka kwa mastaa kama Mlela.
Mazingira ya Kiafrika zaidi. Nadhani Uafrika mnaojua. Tunaishi Kiafrika. Yaani ile Kiafrika kwamba huyu akifanya hivi support ninakuwa ni chache sana kwa Afrika.
Napendelea hapa mtaani kwetu kaka yetu aje kutuinua katika kipaji chetu cha kuigiza, kuimba kwa hapa mtaani.
Mlela moyoni anao, lakini kwa kupitia tasnia ya wanaofanya nao Bongo Movie. Kwa hiyo kwa mtu wa pembeni inakuwa ni ngumu, unakuwa husiki na kile kitu.
Endapo atakapojitoa yeye mwenyewe Mlela thabiti, basi tunaweza tukatoa, anaweza akatusaidia hata sisi wengine.
Tupe msaada hata watu wa muziki wa pembeni kama hivi underground hawezi kutusaidia kukutanisha na connection mbalimbali za wasanii huku na huku.
Yaani amefikia umri wa kuwa na mke, kuwa na watoto, yani familia.
Sasa arudi kwa spidi ili watu tuweze kuona kazi zake mpya, na tunatamani kuona kazi zake mpya kwa sasa.
Mtu anapokuwa kwenye line kumpa mtu support inakuwa ni chache, ni nadra mpaka mtu awe na moyo wa kujitolea.
Kwa Yusufu Mlela, kwa jinsi tunavyompenda hapa mtaani, tunamuomba vijana hapa mtaani aje kutuinua katika vipaji vyetu.
Katika tasnia hii hata ya muziki pembeni atusave, atusaidie pia kwa atakapoweza tunasaidiana.
Yeah. Time ya Hala 5, yo. Of course, kwenye Hala 5 right now unatuma picha zako, unatuma pia video zako, tunazitazama zote na tunazirusha hewani, so you get to see yourself on TV, right? Hala 5. Yes, tutumie picha zako kupitia 0787633313. Be free kufanya hivyo, ujione kwenye TV. Ni EastAfricaTV, E-News. Asante sana kwa Airtel, asante sana kwa Coca-Cola, and I'm out. My name is Sam Misago. So peace out kwenye Hala 5, yo. Pew. Tunazima kamera, si ndio eh? Haya, 1 2 3.
Is all me can be on time comedy PM Zadon Ariba Rasta ni Kuki Ankora naye. Simi Asai unaangalia E-News na wanangu wote, au sio? Don't miss Fireban.
Oi, karibu kwenye Hala 5 and in 3 2 1, let's go. Hi guys, naitwa Amina pande za Airport Terminal 1 naangalia E-News kupitia EATV. Together tunawakilisha Hala 5. Naitwa Prince kutoka Mkamba Kilombero. Hala 5 kwa kaka yangu kipenzi Othman Makoti pande za Mbeya na mama yangu pande za Mkamba. Hala 5. Habari zenu jamani, naitwa Gabi from Lugalo. Hala 5 zimfikie Madam Sara na Madam Naomi wa Mandaka Secondary School, Mwanga, Kilimanjaro. Endelea kutuma picha kali na video kali za Hala 5 kwa kutumia email ya enews@eatv.tv na kwa namba ya WhatsApp hapo chini, and tomorrow's gonna be your turn.
E-News.